Bungoma.
Leo ni birthday yako.
Na leo ni birthday yangu. So namba yangu ukitaka kunitumia ka kitu uniwish, ukitaka kuniwish pia ka gift, namba yangu ya simu ni 07 07 29 78 14.
Nakubuyia keki mimi.
Kitu mimi nataka kusema wananchi, na mimi nataka kuongea mada saa hii. Mumeona vile wananchi wanauawa ovyo ovyo. Hivi majuzi mliona Rais William Ruto akituletea Kanja ati akuwe IG. Huyu Kanja, I have never seen useless IG like Kanja. Kanja ndiye amefanya sasa watu wanauawa kila wakati. Juzi Eastleigh wamama wamekatwa katwa, watu watano seriously. Ingine nikapa msichana mwingine huko Ruai amepatikana kwa mahindi. And we have security in this country. Mimi nataka kuambia William Ruto that Kanja is on notice. Either umvute kazi ama tumvute kazi, uchague moja, sababu hatutakubali hii nchi wananchi kuuawa ovyo ovyo. Hata kama ni msichana alikuwa na boyfriend, kuna mtu ako na ruhusa ya kuchukua maisha yake? Hakuna. Na hao wasichana unaona wengine wanauawa, saa ingine mama zao hawajiwezi, inabidi atafute boyfriend ampeka kitu ndiye aendelee shule, alafu anauawa. Alafu tuko na intelligence kwa hii nchi, tuko na DCI kwa hii nchi. Kazi yao ni kazi gani? Ndio mimi nataka kuambia huyo Kanja, my friend, kwanza tunajua una makaratasi ya shule. Ni ukweli ana this man hakuenda shule, alitolewa Kisumu akaletwa hapa ati ashikilie maneno ya Koome. Kushikilia akakuja akapewa kazi mlango ya nyuma, wakatoa mtoto wetu huyu Mluya mwenye alikuwa pale anaitwa nani? Masengeli. Masengeli akatoa, a very brave man, a man who have gone to school, a man who was ready to defend this country. Mnatuwekea useless person anaitwa Kanja. Mimi namwambia ukweli, akitaka aite NIS, DCI wanikujie. Sisi hatutakubali nchi wananchi kuuawa ovyo ovyo. Ati saa hii huwezi tembea, ukitembea hivi umepigwa, unauliwa, unakatwa katwa mikono, unapatikana mahali ifai. Mimi nataka kuambia serikali ya William Ruto, my friend, hata Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi, lakini wananchi hawakuwa wanauawa ovyo ovyo. Wewe unamjua Mungu, bibi yako ni pasta. Saa hii tuliona kanisa yenye bibi yako anaendanga kule kwa mama kule Karen, pia amekwambia akuhitaji. Mimi nataka kuambia rais, hata wewe si ati tunakupenda, hata wewe tutakushughulikia. Ni ukweli bwana, mimi inaniuma sana, inaniuma sana kuona watu wanakuwa kidnap, wanaenda kuuawa na tuko na serikali. Mtu anajidai eti ako control, analindanga kina nani? Kwani sisi ni ng'ombe?
Dakika moja Deno.
Mimi nataka kuuliza Rais William Ruto, unalindanga kina nani? Ni mang'ombe unalinda kwa hii nchi? My friend, ukichukua Biblia uliapa kuwa utachunga wananchi, sisi sio ng'ombe. Na kama security yako imefail, toa hiyo security yote ulete watu wapya. Kwanza nimesema Kanja aende nyumbani, huyo mtu haja qualify kuwa IG wa hii nchi. Na nimesema mtoto wetu Masengeli arudishwe hapo, sababu hata walikuwa wanampiga vita bure, wanampeleka kotini, kumbe walikuwa wanatafuta namna vile wanaweza muondoa asikuwa IG. Mimi nataka kuambia wananchi, hakuna serikali ya kukuchunga saa hii. Ukitembea tembea makini, utauawa anytime. Hakuna, mimi nakuambia ukweli, hakuna serikali. Ruto mwenyewe ameweka Subaru ya kukidnap wewe na kwenda kuwaua. Wewe unafikiri utachungwa my friend? Wananchi mnanisikia? Mnanisikia? Mimi nawaambia ukweli. Mimi unajua mimi hatukiongea tunakujiwa na Subaru. Wacha wanikujia kwa kusema ukweli. Saa hii nimeona ameanza kupeleka NIS na DCI kwa makanisa, ati kutishia mapasta, ati mapasta wasiambie waumini ukweli. My friend, hatutanunua uoga kwa hii nchi. Na mimi nataka kuambia Rais William Ruto, hautaua 58 million people, chuma chako kimotoni.
Time is over.
Na kama saa hii unafikiria you have your opportunity, mimi nataka kuambia Rais William Ruto, you have your opportunity now.
Wanaweza piga.
Our time is coming 2027. Whether you like it or you don't like it, you'll go home.
Or you not.
Hata upite kura, hata upite na milioni ngapi, my friend, ninatangaza kwa jeshi, mkuwe tayari kuchukua nchi. Hatuwezi kubali ukumbavu kwa hii nchi. Asanteni.
Na IEBC tenge. Toa hiyo simu yangu, sichukue hiyo ujinga ya UDA.
Mauaji. Bwana Rais,
Sitaki content ya UDA mimi.
mimi kama sapota wako hapa Jacaranda, mimi ninakerwa sana jinsi ambavyo watu wanauliwa.
Utakuwawa.
Na mimi rais, mimi kama sapota wako mkubwa hapa, mimi kuna message nataka nikupee. Kuna watu ambao wanalala kazini, hao watu wanafanya unawekelewa haya mauaji.
Wanauliwa ovyo ovyo.
Saa hii sasa inaonekana wazi kuwa wewe ndio unaua, na ili hali tunajua kuwa wewe hauui, kuna watu wanaua hii Kenya ambao ni criminals. Sasa mimi nataka nikuambie Bwana Rais, for free, kuna watu ambao unataka utume nyumbani, hawafanyi kazi poa. Na wananchi, wacha niwaambie, death is natural. Hakuna mtu hawezi kufa ulimwengu huu. Na hii mambo ilitoka Bibliani pale. Mungu aliumba binadamu na akasema lazima utakufa. Sasa vitu zingine, hata umbwa akikufa kwa barabara usiweke ati ni Ruto ameua umbwa bwana. Saa hii mtu akipata ajali hapa unakuja kusema Ruto ameua. Surely, let us be fair to our president. Mimi bwana, heshimu maoni yangu.
Wakisii wote ni werevu, wewe ndio mjinga huko.
Yes, wacha tu nikuwe na ujinga yangu. Bwana Speaker, protect me.
Order, order, members.
Tunasema insecurity, boss.
Boss, what is it?
Oya, wewe unasema Ruto anaua, sisi tunasema insecurity. Wewe unasema hapo. Wewe unasema hiyo mambo, sisi hatujasema.
Ako na right ya kuongea.
Aongee nini?
Order,
Speaker, protect me.
Protected. Boss, point of order. Point of order.
Anasema vitu haziko bwana.
Anatetea muuaji.
Nataka kuongea.
Point of order.
Hiyo hakuna kwa mada.
Asante, asante sana, asante sana.
Hatujasema Ruto ameua. Wewe ndio unasema hiyo mambo. Hatujasema Ruto ameua.
Asante sana memba mwenye uko floor.
Tunasema insecurity.
Memba umeongea vizuri.
Yes.
Lakini kuna venye unapoteza wananchi.
Hiyo msave msidelete. Yes.
Oh. Unataka kuniambia wewe kama memba mwenye uko floor, kifo ni kifo.
Yes.
Utolewe kwa nyumba uende uwawe, hiyo ni kifo.
Sijamaanisha hivyo.
Ah ah.
Get my point.
Sijui mimi ndo sijasikia kitu umeongea.
Nimesema death is natural. Kila mtu lazima akufe.
Natural hapana. Which means hata hiyo kifo wale waria ni natural tu, wamekufa vizuri.
Sijasema hayo, ni maneno yako.
Sisi si wajinga wewe, wacha kupima.
So Bwana Spika, naomba kwa ajili yako Bwana Spika.
Haya, malizia.
Kwa mada ingine nimesema, so mambo ingine tukiongea hapa si kila kitu ni president. So president, pata message yangu kuwa mimi niko hapa kukutetea.
Bafu wewe.
Kitu ingine ya pili,
Huyu jamaa
wanasema mambo na term limit. We Nuru, tulia, sisi ndio tuko na serikali, wacha tukupange.
Jana
Wewe support mwenye unataka, mimi wacha ni support mwenye nataka.
Finish up, finish up.
Every year tuna send in police.
1 minute, Walter.
Si one minute wao bwana, sijaongea.
2 minutes imeenda.
Yes. Bwana Spika, mimi naongea hapa bila uoga.
bwana nini
Mimi mambo na term limit. Bwana Spika, mambo na term limit, mimi kama supporter wa Ruto nami sikubaliani na hayo.
kesi ya leo.
Lakini kuna kitu nataka niambie Wakenya. Bwana Cherargei, hii mada umeleta ya term limit haungeleta saa hii. Hii mambo ya term limit.